Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Kwa nini kesho tutafanya dua, lakini pia kwa nini kupatikana hii dawa ya Khannas na inakwenda kufanya nini? Kwa nini dua? Mpenzi msikilizaji wetu, kwanza tunaposema dua maana yake tunamuomba, ni ibada. Kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema dua ni ibada, tena ni ubongo wa ibada. Maanake dua ni ibada kama ambavyo zilivyo ibada zingine. Na ibada yoyote ile ina kanuni, ina taratibu zake. Endapo ukifata zile kanuni na taratibu au principle zake, basi unakwenda kupata mafanikio makubwa kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi, na aliyesema tumuombe ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba pindi waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi Mola wao, basi waambie niko karibu sana na naitika najibu yale wanayoniomba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yuko karibu sana, anaitika, anajibu kwa yale tunayemuomba. Na Mwenyezi Mungu ni Mungu mwenye wivu, yeye huwa anachukia sana kuona kiumbe alichokiumba alafu kinamuomba asiyekuwa yeye. Mwenyezi Mungu ni Mungu mwenye wivu, anachukia, hapendi, anakasirika kuona wewe kwa nini humuombi. Hivyo tunatumia fursa hii pale Hababul Qur'ani, mbali na mashehe zetu kutuongozea dua hii ya Khannas, lakini pia tunakuwa na mjumuiko. Kuna watoto wadogo ambao sangina hawajafikia barehe, huenda kuitikia kwao amin ikawa ni sababu ya sisi kujibiwa maombi yetu. Lakini pia kuna wazee pale ambao kwa sababu moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wazee wanapofika umri fulani basi Mwenyezi Mungu huwa anawaonea haya, lakini si mzee kila mzee akawa mzee mwenye busara. Maana kumbuka hata yule msela wa zamani leo kazeeka. Kwa hiyo inawezekana inategemea ni yule mzee ambaye atakuwa na hekima, mzee ambaye atakuwa na busara, mzee ambaye Mwenyezi Mungu anakuwa karibu na yeye. Basi tunao wazee pale, lakini kuna wajane, kuna mayatima. Basi kwa pamoja panapokusanyika zaidi ya watu 40 wakawa pamoja, basi naamini hatujui kuna mwingine anawezekana usiku akawa anaamka yuko karibu na Mola wake. Kwa pamoja basi tukimwomba Mwenyezi Mungu tukaitikia amin, tukaitikia amin, Mwenyezi Mungu tunaamini kwa yakini anakwenda kutuondoshea na kutupatia yale tunayoyatamani, yale tunayohitaji kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, lazima tujitibu. Na hii nitakupa mfano msikilizaji wetu, kisha nikwambie kwa nini tunafanya dua na kwa nini tunatoa hii dawa ambayo inaitwa Khannas, lakini nitakujuza hii dawa Khannas inakusaidia nini na kwa nini Khannas. Turudi kwa mfano wa Nabii Ayub alayhi salatu wassalam. Nabii Ayub ni miongoni mwa manabii tumekuwa tukitolea mfano, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesimulia visa vya manabii vina mazingatio. Hakuna kilichotajwa kwenye Qur'ani ni bule bule tu. Mwenyezi Mungu ametaja kwenye Qur'ani kila kitu alichokitaja kina mazingatio. Mwenyezi Mungu ametaja kwenye Qur'ani kuna mti unaitwa mti wa mzakun. Huu mti una faida, una mambo yake. Mwenyezi Mungu ametaja shajaratu yatin, mti ambao alipewa Nabii Yunus alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu ametaja watini, ametaja mzaituni, Mwenyezi Mungu ametaja mti wa mrumani au komamanga na miti kadhaa kadhaa Mwenyezi Mungu ameitaja kwenye Qur'ani. Maana yake kuna faida. Mungu hataji kitu bule bule. Hivyo Mwenyezi Mungu anapotupa mifano na anatupigia kwa hawa manabii kuna mazingatio makubwa. Ni mfano wa Nabii Ayub. Nabii Ayub alayhi salatu wasalam, kila mmoja amesimuliwa, amesikia kisa cha Nabii Ayub. Aliumwa. Mimi naamini wewe ndugu yangu kuwa na subira na maradhi ulionayo, kuwa na subira na mtihani ambao Mola wako amekupa. Nabii Ayub alayhi salatu wasalam aliumwa. Baadhi ya riwaya zinasema Nabii Ayub aliumwa takriban karibu miaka 10 na kitu, akiwa tayari ameumwa, ameshikwa, ameshikika kweli kweli. Lakini si hilo kuumwa mwili tu. Angalia, aliumwa mwili manake afya ilidhoofika, afya iliondoka. Mwenyezi Mungu alimuondoshea afya. Lakini jambo la pili, Nabii Ayubu alikuwa na mali. Manake Nabii Ayubu alikuwa ana mzigo. Alikuwa yuko vizuri Nabii Ayubu.
Alikuwa na mifugo, maana si kila utajiri wa mtu anaweza kufela labda utajiri wa mtu lazima awe na magari mengi ndio aonekane tajiri. Kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa namna ya kuwa na uwezo wake. Kuna mwingine yeye utajiri wake uko kwenye kilimo, huyu ni mkulima, ana mahekali na mahekali ya mashamba analima. Wewe huwezi kujua kwa sababu umezoea utajiri wako mpaka umuone mtu anapita na magari mengi, basi unaweza kuwa huyu ndio tajiri. Kuna mwingine utajiri wake yeye ni kilimo, analima sana. Lakini kuna mwingine utajiri wake ni kumiliki majumba. Sasa wewe nyumba huzioni. Tunarudi hapa sasa kwenye Khannas. Tunatoa na sisi dawa, dua na dawa. Dawa inakuwa ni sababu ya kuondosha maradhi, mponyeshaji anabaki kuwa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi tunachokifanya ni jitihada. Sisi tunafanya jitihada ya wewe kuondosha tatizo lako, maana yake tunafanya jitihada zetu katika tafiti kuangalia ni dawa gani, ni mti gani huu ukiufanya, ukiondoa, ukiutumia unakwenda kubatilisha ile hali ya hatari za mashaitani katika mwili ambao wametokana na tatizo la huyu shaitani maluni anaitwa Khannas. Kwa hiyo unatumia dawa inakuwa ni sababu na dua inakuwa ni silaha kumwomba Mwenyezi Mungu wakati unatumia dawa ili ukaondoshe tatizo hilo linalokusibu. Ndio kesho tunasema ni siku ya kwenda kupata hii dawa inaitwa Khannas. Kwa nini inaitwa Khannas? Mpenzi msikilizaji wetu, inawezekana ni kama nilivyosema awali kwamba wewe ikawa ndio siku ya kwanza unafungua redio yako, unataka kufahamu Khannas ni nini na kwa nini dawa hii inaitwa Khannas, inaondoa nini. Nitaeleza kwa ufupi ili upate faida kubwa ya hii dawa. Kwanza, hii tumeita hii dawa inatokana na sura iliyoko ndani ya Qur'ani. Ni sura ambayo imekuwa ikisomwa na watu wengi wanaifahamu. Ni Surat Nas. Mwenyezi Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kul a'udhu birabbin nas, maliki nas, ilahi nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nas minal jinnati wan nas. Katika aya hii ni maarufu, imekuwa inasomwa, inafahamika na wengi wanakuwa naisoma. Lakini swali la kujiuliza, hii aya wewe unaielewaje? Au wewe unaelewa nini pale Mwenyezi Mungu anasema tujikinge kwake kutokana na shari na wasiwasi wa shaitani anayeitwa Khannas? Lakini Mungu akamalizia mwisho akasema minal jinnati wan nas. Minal jinnati wan nas kina nani? Na huyu Khannas nani? Na wasiwasi nini? Kwa ufupi tu ya kwamba shetani huyu ni miongoni mwa majini hatari ambao wakimvaa mtu katika mwili wake au katika maisha, basi huenda kuharibu maisha la uchumi maana yake, lakini pia wanakwenda kuharibu mipango na mipangilio yako, lakini pia wanakwenda kuvuruga afya yako. Tuanze kwenye afya, wanavuruga nini kwa ufupi, kisha twende kwenye maisha, wanavuruga nini kwenye maisha inshallah, ili siku ya kesho utakapopata hii dawa ni kiboko ya kwenda kuondosha shetani huyu Khannas, ili ikawe sababu sasa ya wewe kusema alhamdulillah, na uende ukamwombe Mwenyezi Mungu akakuondoshee tatizo hili. Jambo la kwanza, kama ambavyo nimekuwa nikisema kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mashaitani wa kijini, majini wako wa aina tofauti. Majini ni viumbe walioumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na lengo la kuumbwa majini na watu sio lingine isipokuwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, kama alivyosema katika Qur'ani, sikuwaumba binadamu na majini isipokuwa waniabudu. Hivyo lengo la kuumbwa mimi, wewe na jini tumwabudu Allah. Lakini hawa majini wanajieleza katika Qur'ani Surat Jin sura ya 72. Hii imeitwa Surat Jin, imepewa jina hilo katika mpangilio wa Qur'ani, sura ya 72 Surat Jin. Majini wanajieleza, wanasema kwamba waliposikia Qur'ani ya ajabu inasomwa, majini wanasema baada ya kuisikia Qur'ani ya ajabu inasomwa, waliambizana kwamba wanyamaze waisikie Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu. Wanasema majini waliiamini, lakini hao hao majini wanajieleza, wanasema wako miongoni mwetu waliokengeuka. Maanake wako majini sasa waovu na wako majini wema. Sasa majini waovu kama unavyoona binadamu, wako binadamu ambao ni wema na wako binadamu waovu. Kwa hiyo muovu anavaa sifa ya sheitani. Kwa hiyo shetani ni sifa ya uasi. Hata huyo Ibilisi analo jina lake. Maanake shetani ni sifa ya uasi, Unakuwa ni sheitani. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema nabii anamfanyia maadui katika mashaitani, katika binadamu na katika majini. Ndiyo sababu kwenye hii Surat Nas Mwenyezi Mungu anasema minal jinnati wan nas, maana yake katika majini na watu, katika majini na watu. Kwa hiyo katika majini wako majini waovu, katika watu wako watu waovu. Kwa hiyo majini, msikilizaji wetu, wako waovu sasa, ambao hawa kina Khannas ndio wenye kawaida ya kufanya, manake wametoka katika twaa ya Mwenyezi Mungu, wanawaingia binadamu kwenye afya, wanawaingia binadamu kwenye mali, maana
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.